Jina naitwa Mtaalamu Mandai. Kama kawaida yetu, desturi kwa ajili ya kuweza kukumbusha na kukufundisha, na hiyo ndio dhamira kubwa ambayo tumeona tuje nayo, na tunataka tuzungumzie wale ambao wenye changamoto ya tatizo la kifua. Sasa matatizo ya kifua yako ya aina mbalimbali. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na kifua, tunazungumzia kifua kikubwa, almaarufu tunaita kwamba kifua kikuu, lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa tu na maumivu ya kifua. Maanake mtu anasumbuliwa na kifua, kifua kinabana, anashindwa kufanya kazi, akifanya kazi kidogo kifua kinabana, ama kifua kinakuwa kizito, inamsababishia shughuli zake kushindwa kufanya vizuri. Sasa kwenye swala la kifua inaweza ikawa ni sababu mbalimbali, aidha kwa sababu ya shambulio la bakteria kwenye upande wa mapafu, ama inawezekana kwamba ni shambulio la mfumo wa hewa kutokwenda vizuri. Sasa kutokana na hilo tumeona wacha tufanye utaratibu wa kuweza kukukumbusha namna gani uweze kupambana na hiyo changamoto. Japokuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutumia dawa za kikemikali, lakini kupo uwezekano wa kuweza kutumia dawa za kihapo, yaani tunazungumzia dawa za mimea. Sasa dhamira kubwa kukumbusha, kuna mimea ambayo tukitumia vizuri tunaweza tukachukua gome la mbuyu, lakini pili tunaweza tukachukua kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji, tukaweka na limao, lakini mwisho kabisa tukaongeza kuwa na asali. Kwa nini tumechukua hii mimea yote? Tukija kwenye upande wa gome la mbuyu, kuna kemikali. Kemikali hii inaenda kuondoa changamoto ambazo zinasumbua kwenye mwili, lakini tunazungumzia kemikali ile ambayo kitaalamu wanaita organic chemical, ambayo ndani yake haina madhara yoyote kwenye hiyo kemikali. Lakini kwenye upande wa kitunguu saumu tunakutana na kitunguu saumu chenyewe kama kitunguu saumu ni antibiotic, tunakutana na phosphorus, tunakutana na madini chuma, calcium, unakutana na sulfur, unakutana na calcium. Hii yote unaipata kwenye kitunguu saumu. Hii manake tulivyovitaja, manake ina nafasi kubwa kwenda kuua ama kupambana na bakteria yoyote inayomshambulia mwanadamu. Lakini tumeweka kitunguu maji. Kitunguu maji nayo ina kiwango kikubwa cha nyuzi nyuzi, tunaizungumzia fiber, lakini pia ina kiwango kikubwa kina kiwango kikubwa kinaitwa madini ya vitamini C. Hiyo ndio maana tumeona bora tuiweke mchanganyiko huo kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto ambazo watu wengi inawasumbua. Sasa basi tumekuja kuweka huku mwisho tumeweka asali, lakini chini kabisa tukaja kuweka limao, lakini chini tukaja kuweka asali. Limao ina vitamini C kwa wingi. Wale ambao wenye shida ya kubana kifua wakitumia limao inaachia hicho kifua, kwa sababu kiwango cha vitamini C kidogo kwenye limao. Lakini pia tumeweka asali. Asali nayo inaingia kwenye ile antibiotic. Asali ina nafasi kubwa kutibu magonjwa zaidi ya 300. Tumeamua tuweke sehemu moja kwa ajili ya kuweza kushambulia tatizo la kifua ama tatizo la upumuaji, na hakika ukitumia huu mchanganyiko utaona mabadiliko makubwa. Unachanganyika, unatumiaje? Unachukua kwa mfano, unachukua magome ya mbuyu, aidha unachukua gome moja au magome mawili, kisha utachukua kitunguu saumu kile kimoja kizima kizima na kitunguu maji. Utaviblendi ama utavikata vipande vile vidogo vile vitunguu maji pamoja na kitunguu saumu, ama utavichanga kwa utavitwanga kwa pamoja, kisha utachanganya ile gome, utachemsha pamoja. Na baada ya kuchemsha utachukua limao utakamulia kwenye yale maji ambayo umechemsha, ambayo maji hayo ujazo wake yawe nusu lita, nadhani itakuwa imetosheleza kutokana na huo mchanganyiko ambao umeuweka. Baada ya kuchemka na mchemko kukamilika vizuri, chuja vizuri, weka kwenye chombo chako, aidha inaweza kuwa ni chupa ama kwenye jagi. Weka asali vijiko 5 ama vijiko 6, koroga vizuri, tayari kwa ajili ya matumizi. Utatumia kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni. Zoezi hili unadumu nalo kwa muda wiki nzima. Ukiisha huo mchanganyiko, changanya tena, utaona changanya tena, kunywa mara kwa mara, utaona mabadiliko makubwa. Huu mchanganyiko tumezungumzia kwa ajili ya matatizo ya kifua, lakini unafanya kazi kwenye mwili mzima. Kwanza utaenda kuondoa shida kwenye upande wa kifua, lakini utazuia matatizo ya saratani, itazuia matatizo ya moyo, shambulio la moyo, itazuia tatizo la kisukari, itazuia tatizo la matatizo ya presha. Hii inaenda kufanya kazi nyingi kwenye mwili wako. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Jua wazi mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Tosheka na darasa hili, endelea kuangalia vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba si mwingine
Mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto yoyote nipigie
0745 900 600. Lakini pia unaweza ukaangalia kwenye vipindi vyetu vingine vingi kwenye TikTok, Facebook, Instagram na YouTube channel.